Mwanaume maarufu kwenye mitandao ya kijamii nchini Brazil, Ricardo Godoy mwenye umri wa miaka 45 amefariki dunia baada ya kupata mshtuko wa moyo wakati akichorwa tatuu mgongoni. Sasa tukio hilo lilitokea katika hospitali binafsi ambayo Ricardo akijitayarisha kwa ajili ya kuchora tatuu kubwa ambayo ilihusisha mgongo mzima. Kwa mujibu wa ripoti, Ricardo alikubaliana na mtaalamu wa kuchora tatuu kumweka ganzi ili apoteze fahamu wakati wa mchakato huo. Aidha, alipewa bomba la kupumulia ili kumsaidia wakati wa mchakato wa kuchora. Hata hivyo, muda mfupi baadaye, baada ya kuanza mchakato huo, Ricardo alikumbwa na mshtuko wa moyo na kufariki. Familia ya Ricardo imeeleza kushtushwa na kifo cha ghafla cha mpendwa wao na inatarajia kufanya uchunguzi zaidi ili kubaini chanzo halisi cha kifo chake. Mtaalamu wa kuchora tatuu ambaye alihusika katika tukio hili pia anatarajiwa kuhojiwa na mamlaka husika. Yapo mengi kufahamu kuhusiana na hili na mengi zaidi. Endelea kuungana nasi kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram na YouTube CFM Tanzania kwa ajili ya kupata haya na mengi zaidi. Usisahau kutuachia komenti yako kupitia kurasa zetu za kijamii, utakuwa umetisha kinoma noma.